Nawapenda sana kwanza watu wa MUHAS. Kiniuliza kirefu chake hapo kasheshe. Makofi mengi tafadhali kwenu. Basi kwa sababu hafla hii imeweza kuzinduliwa katika maeneo haya ya chuo cha MUHAS, tulipata kuwafahamu viongozi ambao wameweza kufika katika maeneo haya, lakini moja ya hao viongozi tulianza kusikiliza dua mbalimbali kutoka kwa viongozi wa dini, na kabla ya hapo tusikilize, na hii ni taarifa ya habari, tusikilize huko MUHAS kumetokea kitu gani. Asante sana sana sana. Basi jina langu ni Gabriel Zakaria. Tunaungana moja kwa moja huko MUHAS, tunaungana na aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Tanga, Mheshimiwa Godwin Gondwe. Anasemaje huko MUHAS? Okay, asante sana basi kwa muda kama huu tena kuweza kunipa. Asante sana basi. Msomaji wako kwa mchana huu ni mimi Godwin Gondwe. Ni mkuu wa wilaya lakini vile vile nakumbushia fani kidogo. Makofi kwangu tafadhali. Na kwa kwanza basi, kwa sababu katika maeneo haya tunakaribisha viongozi wa dini mbalimbali ili kuweza kutia baraka. Ya, na huyu si mwingine ni mama yetu mama Gertrude Lwakatare kutoka Mlima Moto.
Nataka niwaambie swala moja. Naomba tupige makofi mengi kwanza tafadhali. Ninawapenda mno na siku ya leo tunakwenda kuanza maisha mapya. Haleluya! Tumpige makofi mgeni rasmi. Tumpige makofi binti yangu Esther Mmasi, anajitahidi mno. Na vile vile kuna msemaji wa jeshi la polisi ambaye anatufanya sisi tuwe na amani. Makofi mengi kwake. Lakini vile vile kuna kiongozi mzuri sana, makamu mkuu wa chuo kaimu. Naomba tumpige makofi tafadhali.
Asante sana basi, baada ya kumsikiliza huyo, tulipata kumsikiliza huyu si mwingine ni askofu wa jimbo kuu Kardinali Pengo alikuwa na haya.
Wandugu wapendwa, nilitaka kuzungumza mengi sana kwa siku ya leo, lakini yamezungumzwa mengi. Roho wa Bwana awe pamoja na nyinyi. Tuseme amen. Nendeni kwa amani.
Yes, na baada ya kumsikiliza kiongozi huyo, tulipata kumsikiliza huyu si mwingine ni Mheshimiwa Reginald Mengi alikuwa na haya.
Kwa kweli naona pongeza sana. Namshukuru sana Faustin Ndugulile, ni kijana ambaye labda asingepata kazi serikalini ningeweza kumwajiri pale IPP Media. Kuna wakati nilikuwa namtamani kuangalia kwamba pamoja na udaktari wake pamoja na nini, ni watu ambao very much influential katika taifa letu. Ukimwangalia ana kila aina ya sababu ya kuwa msomi katika taifa hili na kumtegemea kwa kile ambacho anakitoa. Naomba nazungumza mdaktari hapa, wito wangu mkubwa ni kuwa na wito muwiwe katika kufanya kazi kwenu ili kuweza kulisaidia taifa letu.
Ya basi, na baada ya kusikiliza hivyo tulipata kumsikiliza huyu si mwingine ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na haya.
Kwanza tunataka Watanzania wanaokumbwa na kuguswa na matatizo ya Watanzania. Watanzania hawa katika nchi yetu tunataka waweze kujua kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia Watanzania. Sasa
Pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu, lazima tujue elimu yako imekusaidia. Sasa kama umekuja chuo kikuu na ukamaliza, labda fani yako ya daktari, lakini bado tu una ule uzuzu wako,
Lakini watu walikuwa walali makwao. Ukiangalia saa 12 huyu sasa kafikiria uzee huu yalikuja kujikuta. Wakawa hawana amani. Nikushukuru sana kwa kuweza kufika, na vile vile nimshukuru binti yangu Esther, kila siku namshukuru, na mimi naambia basi leo nipumzisha, sema mzee lazima uje. Esther, hebu simama kwanza. Ah, subiri kwanza. Hajatosha, simama kwanza. Mengi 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 tunasikia. Haya, kaa. Wewe umechaguliwa kuwa mbunge wa kuwakilisha kero zao, na ungeweza toka kwenye kiti sasa hivi kupigwa na AC vizuri tu, okay? Lakini amewiwa na matatizo ya wasomi. Haya, sikia bwana, tuongezee mshahara. Wamegomea huku, wamegomea huku. Sasa kipo chuma. Gomeni muone.
Tumalizie na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba nipongeze MUHABS oye. Naomba niwapongeze kwanza wanafunzi wa vitivo mbalimbali walioweza kufika huko. Tujipigie makofi mengi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na waziri vile vile niliyomteua. Naomba tumpigie makofi mengi kwanza. Nashukuru kabisa mtu wa bodi ya mikopo amekuja hapa, yuko wapi? Simama. Nataka leo hii ukiondoka hapa, kama kuna mwanafunzi hajapata mkopo, basi ukauhakikisha haraka sana. Sasa ule wenu ni baini hilo. Narudi kwa wanafunzi. Naomba masuala ya migomo migomo msiache, muiache kabisa. Nilishasema sijaribiwi. Na siku zote nasema namtegemea Mwenyezi Mungu ili kusudi kesho na kesho kutwa niwe na afya njema ili niweze kusonga mbele. Basi uende ukale rushwa, upange tu kwamba nikiwa daktari nitakula rushwa, nitafanya hivi. Labda kisiwe kipindi changu nitasema tu.
Asanteni jamani.